Chetu cha leo cha Lugoba, labda nirudi nyuma katika shida imeanzia wapi. Kumekuwa na tatizo, kulikuwa na mgogoro pale Lugoba, mgogoro ambao wananchi kupitia serikali yao kijiji waliingia kwenye makubaliano na mtu aliyemwita mbia au mseme ni mwekezaji kwa ardhi, katika maana ya kwamba walikuwa wanataka kupima ardhi yao alafu wauze viwanja. Sasa baada ya makubaliano ya mwanzo yaliyotokea ambayo inaonyesha kwamba serikali ya kijiji ilikuwa na eka 200 na wananchi wale walikuwa na eka 70, makubaliano yalipokuwa yanaendelea wakaja kugundua kwamba kuna ulaghai fulani ambao umetokea. Sasa ulaghai ule la uthaminishaji wa ile ardhi na kuchora viwanja na kufanya nini likawa limeshindikana kuendelea. Lakini kubwa zaidi ambalo limetokea mojawapo ni kwamba wakati wa ule mchakato ule wa kutathmini ule, yani kuthaminisha hiyo ardhi, liko jambo lililojitokeza ambalo nasema kwamba ni jambo ambalo ni muhimu likaeleweka, na kwamba wananchi walikuwa wanalalamika kwamba ile process nzima iliyofanyika haikuwashirikisha wao. Sasa makelele yamekuwa muda mrefu, na kipindi kile cha uchaguzi jambo hili lilitokea, na hata siku moja mkuu wa mkoa alipokuwa anafanya ziara zake za kawaida katika halmashauri yetu, wananchi walimlalamikia, yakatolewa maelekezo ya kwamba halmashauri iweze kulishughulikia jambo hili na kulimaliza. Halmashauri ilishughulikia kwa upande wake, na ikafika hatua ambayo kwamba sasa pesa zatakiwa kulipwa kwa maana ya kulipwa wale wananchi fidia zao ili waweze kupisha ule mradi. Lakini kwa sababu kwa kipindi kile kwa kipindi cha mchakato ile ya kuelekea kwenye uchaguzi, ofisi ya halmashauri kupitia mkurugenzi wakakubali kwamba wangelifanya utaratibu huo baada ya uchaguzi kuisha, kwa maana kwamba sasa baada ya baraza jipya la madiwani kuwa limeundwa. Sasa sisi ndani ya halmashauri tumekwisha anza kufanya kazi, lakini hauwezi kuingia mtu kama mimi mbunge kuingia kwenye kikao cha kujadili mambo makubwa ya wananchi kama hayo bila kuwa na ABC za ule mradi wenyewe umekaaje. Kwa hiyo leo nilikwenda kuzungumza na wananchi, kuzungumza nao ili kutaka kujua kihalisia nini hasa tatizo, lakini wale wananchi wenyewe katika maana ya process hiyo ya kufidiwa wamefikia wapi, kwa sababu tunajua tunapewa habari nyingi, lakini natambua kwamba wako wananchi ambao wamekwisha lipwa, wako wananchi ambao hawajalipwa. Lakini pia natambua changamoto nyingine kwamba mwanzo taarifa zilivyokuja let's say ilionyesha kwamba wanaotakiwa kulipa ni watu 21 kama sio 31, lakini walipokuja katika process ya kulipa watu waliojitokeza kulipa wanafikia 60. Hiyo moja. Lakini pili, kuna shida nyingine ambayo inaonekana kwamba huyu mwekezaji mwenyewe naye pia hana uwezo wa kulipa huo mradi, lakini wananchi wetu wanataka malipo kwa sababu wameshaamua kuendelea na mradi. Lakini pia katika mradi ule kulikuwa na vitu viwili. Moja, kulikuwa na kundi la watu ambao wanataka kulipwa kwa maana wameshapimiwa walipwe ili wao wapishe mradi waendelee. Lakini pili, kuna wengine ambao wanataka kulipwa, wanataka kupimiwa alafu wao wenyewe walipe zile gharama za kupimiwa kwa maana kwamba waendelee kushika viwanja vyao. Sasa hawa ambao wanataka kupimiwa ardhi ili walipe, nao pia baadhi wamekuja kwenye mkutano wetu wa leo wakisema kwamba wamelipa gharama za upimaji, lakini mpaka leo hawajakabidhiwa hati zao. Kwa hiyo kuna mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo mimi kama mbunge niliona kwamba niende nikazungumze nao, na baada ya kuzungumza nao tuone tunafanyaje. Sasa tulichokubaliana leo kwamba kesho nakutana na timu ya wataalamu wa halmashauri pamoja na viongozi wa upande wa walalamikaji ambao ni wananchi, kwa maana viongozi wa chama, viongozi wa kata, viongozi wa kijiji pamoja na mkurugenzi na timu yake, ili niweze kuwapa taarifa ya nini kimetokea leo kwa upande mmoja, lakini pili tujadiliane sasa the way forward kwa ajili ya kutatua mgogoro ambao unaonekana kwamba kwa moja nyingine umeleta sintofahamu katika maeneo hayo ya kijiji cha Lunga na hasa ni katika kitongoji cha Kudibawe. Mgogoro huu kwa mujibu wa taarifa ambayo tumepewa, mgogoro huu sasa una miaka takriban 7 tokea mgogoro huu tokea wananchi walipokubali kupitisha mradi, lakini pia Baada ya mradi kuanza kupimwa na utaratibu wa malipo kuanza, mpaka leo mradi huu una miaka takriban 7 na wananchi wafika sehemu sasa wanashindwa kulima, wanashindwa kuendeleza ardhi yao na hawaelewi kinachotokea.
Na labda katika kikao cha leo ambacho walikutana nao wanani sasa wananchi wako, wapiga kura wako, wamesema hasa ule mwekezaji alikuwa anataka lengo lake sasa ni nini? Ile viwanja alikuwa anapima kwa ajili ya nini?
Ule mradi kwa mujibu wa taarifa ni kwamba mradi huu ni wa serikali ya kijiji ambao wao ndo walimtafuta huyu mbia huyu au mdau huyo ili aweze kupima viwanja waweze kuuza viwanja. Yaani kwa maana sasa kuna nini, kwa sababu maendeleo miji yetu imeshaanza kuwa mikubwa.
Kama kurasimisha
Kama kurasimisha ardhi, lakini pia kufanya sasa waweze kutengeneza miji ya kisasa ambayo watu wanaweza kukaa vizuri kwa mipango na utaratibu mzuri.
hadi ni shilingi ngapi mpaka sasa hivi wananchi wanadai kwa ujumla, kwamba zile ambazo zimelipwa na ambazo bado wananchi hawajalipwa? Ambao umepata taarifa nazo?
Hapana, kwa sababu bado sisi tukaenda kujua mgogoro umetokea wapi. Lakini watu waliolipwa actually sio 21. Ila nazungumzia kwamba 21 hawa ni wale watu wa mwanzo ambao walipoitwa kwamba bwana kila mtu asimame katika eneo lake, walionekana kwa 21.
Waliopimwa
Lakini walipotangaziwa kwamba sasa jamani tunataka tuanze kulipa, wakajitokeza watu wengine ambao wanasema kwamba eneo yale ni ya kwao.
ni ya kwao.
Lakini kwa mujibu wa taarifa tuliopewa kwamba waliolipwa hawazidi watu watatu. Wale ambao wamepewa kwa maana ya kulipwa rasmi na kueleweka. Japo kwamba yako maneno mengine kwamba kuna watu wengine ambao wamelipwa kimya kimya katika maana hiyo, lakini naamini kwamba kikao cha kesho tutajua au watu wote waliolipwa rasmi na ambao hawajalipwa rasmi ili kuweza kujua tunakwenda nao vipi.